Yes, bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Engineer Hersi Said akiwa anatoka Mbeya.
Sasa yule mtu mnataka kuongelea sio hapa.
Kidogo kidogo rais.
Ah, mimi siongei bwana.
Dakika moja tu rais.
Sisi Yanga tumwajiri mtu kwa sababu ya maneno. Yuko hapa anakuja. Msubirini hali sawa?
Djigui Diarra kama ambavyo unaona golikipa wa Young Africans huyo akiwa anasema tusubirie kapteni na wa Young Africans Israel Patrick Mwenda akiwa anatoka nje ya uwanja kama ambavyo unamuona lakini akiwa anaondoka. Israel, vipi kaka?
Fresh. Ah, hapana hapana.
Tuzungumze kidogo kidogo tu kaka.
Hapana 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 hapana. Sauti haitoki.
Sio hapo tunaisikia Israel.
Sauti haitoki.
Dakika moja tu.
Baba, si unaelewa Kiswahili au unaongea Kifaransa?
Bana, huyo ni Israel Patrick Mwenda. Yes, bana, na huyo ni Duke Abuya akiwa na Prince Mpumelelo Dube wakiwa wanatoka baada ya Maxi Mpia Nzengeli wakiwa wanarejea kutoka huyo ni Pacome Zouzoua mchezaji wa Young Africans akiwa anatoka zake airport kutoka kule Mbeya ambapo wametoka kucheza mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Pacome Zouzoua, fundi wa boli, fundi wa boli Pacome Zouzoua.
Yeah. Your promise to your fans. Any promise to your fans?
Yeah, me, I'm so happy you are a fan. Hey.
Any comment Pacome? Yes, bwana. Huyo ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, mchezaji wa Young Africans, wenyewe wanamuita fundi wa boli kama ambavyo unamuona akiwa anazungumza baadhi ya maneno kama ambavyo unamuona.
Thank you, wananchi.
Yes, na huyo ni Chadrack Isaka Boka akiwa na Andy Bobo Aboyeli na wenyewe wakirejea kutoka Mbeya baada ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Yupo striker la magoli lakini pia yuko beki wa mpira kama kocha Romain Folz.
No, as you saw, we did what we could to try to win that game. As I said, the pitch was very difficult. It's very difficult just to do three passes on a pitch like that. So we come back with 1 point, and next time we have to face a pitch like that, we'll find other solutions to make sure that we win.
Any words to young fans?
As I always say, everything we do is for them. So we can only hope for their support the entirety of the season. We do what we need to do to make them proud.
After match, some fans complaining about coach. What is your comment about the fans who are complaining and negative about
People, well, everyone's entitled to have opinions, and we must respect that. You were talking about the negative comment, I saw some positive. So it's the nature of life.
Yes.
The only thing I can say is that everything we do is for the fans. We love them, and we hope to make them very happy very soon.
What comes to you if you hear some fans want you to be sacked? What the first comes to your mind?
It comes with the job, you have to accept it. If you cannot face the critics, you might as well do something else.
Thank you, coach.
Thank you very much.